Wanafunzi wote wa darasa la tatu ambao watafanya mtihani wao wa kwanza wa kitaifa wataenda darasa la nne. Kinyume na mtihani wa KCPE na ule wa KCSE, mtihani wa kitaifa wa darasa la tatu wasimamizi maalum na wanafunzi hawatopewa matokeo ya viwango vya ufaulu. Shughuli hiyo ya kutathmini wanafunzi itaanza rasmi hapo kesho. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Barang'a na taarifa hii.
Mother had always told me
Tugi Wambui, mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi ya Rockfields, anaendelea kufanya mazoezi ya kusoma huku akisaidiwa na mama yake.
Fuya was working on his farm.
Tugi ni miongoni mwa wanafunzi kote nchini watakaotathminiwa kabla ya kwenda darasa la nne.
How can you stay safe yourself?
You must listen to your parents.
Kisha mama yake Tugi, Charity Wangai, anamuuliza maswali ili aweze kujua iwapo Tugi ameelewa alichokuwa akisoma. Uwezo wa wanafunzi kusoma ni baadhi ya maswali ambayo wanafunzi watatathminiwa kwayo.
The assessment is all about feedback, but basically it's not going to determine they are graduating to grade 4.
Wanafunzi wote wa darasa la tatu kote nchini walishiriki mazoezi anuwai ya kielimu ambapo walihitajika watengeneze vifaa vya usafi na pia kutembelea masoko tofauti na kufanya usafi.
We went sweeping, then we picked up rubbish and sort them, then we put them in the dustbin.
Tugi, she's really changed in the house. She's able to do a lot of work. She's ready to help. She's been sweeping, cleaning, making her bed, which was not happening before.
Mtihani huu unalenga kupima uelewa wa wanafunzi kuhusu mtaala mpya. Hakutokuwa na urasimu unaoshuhudiwa katika mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE.